Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Ndugu zangu, kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kustadili lakini na kuogopa Mungu katika yale ambayo anayoyakataza na kuiendea na kuyatenda yale ambayo Allah anayoyaridhia na kuyakubali. Ndugu zangu, imma leo insha Allah kwa uwezo wa kijalali Allah subhanahu wa ta'ala tutaishi na tutaendelea na darasa yetu ya ndagu hii ambayo ni yenye kukubalika mbele ya Ar-Rahman, ndagu isiyokuwa na shaka, ndagu ambayo haina makando makando, ndagu ambayo haina kipingamizi, ni ndagu ambayo wallahi haina kufeli hata kidogo. Pale ambapo utakapokuwa ni mwenye kushikamana na hii ndagu ya namna hii, basi wallahi kwa yoyote yule, iwe ni kijana, iwe ni binti, iwe ni mkubwa, iwe ni mdogo, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, awe ni nani, basi utakaposhikamana na ukajaliwa kuifanya hii, wallahi utaona mabadiliko, lakini na utaona maajabu ya Ar-Rahmani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika kuelezea utajiri. Utajiri uko katika namna nyingi sana ambazo kila mmoja ana namna yake na ana njia yake ya kuweza kuchuma na kupata huo utajiri. Lakini leo insha Allah, kama darasa iliyopita tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na siri wa surati Al-Waqi'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a ila akhir sura. Ndugu zangu, sura hii na maajabu ni makubwa sana. Sasa ninakupa hii tazkia ya hali ya juu, ninakupa haya maelekezo, ushindwe wewe mwenyewe. Ndagu ya maana yake, ndagu hii namna yake ya kuitenda ni vipi? Ni kama hivi ifuatavyo. Waman qara hadhihi sura, na yeyote yule atakayesoma sura hii Alwaqia, idha waqa'at alwaqia. Na hii ndio password yake ilipo ndugu yangu. Hapa ndipo ambapo kwenye password namna ya kuitumia hii sura katika kujifanikisha na kujitajirisha na kujikwamua lakini na kujibadilisha. Man qara'aha, mwenye kuisoma baada kulli salati shai wa subhi, na kila atakaisoma hii dua, hii sura kila baada ya swala ya Isha lakini na swala ya alfajiri, thalatha marati, ukaisoma sura hii mara tatu ndugu yangu. Wa qaraa hadha duai, na ukaisoma na dua yake ambayo hiyo ndiyo ambayo tutakayokuja kukuelezea na hapa, na hiyo ndio kii yake. Aghnahu Allahu ta'ala warazaqahu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala humtajirisha mtu huyo. Unahitaji ukwamuke, unahitaji utajiri, utajiri wa kipesa. Sasa pesa hii inatoka wapi na zinakuja kujaje? Ndugu yangu, ujaji wa hizi pesa uko namna nyingi sana. Unapokuwa ni mwenye kushikamana na hii sura, kama uko katika shughuli uliyokuwa nayo, inawezekana wewe ni mfanyabiashara au ni mfanyakazi au wewe ni mkulima au wewe ni katika namna yoyote ile, ukaitumia hii sura katika mazingira ambayo ndugu yangu ni ya kwamba wewe unakuwa ni mwenye kumudhabiti nayo, Mwenyezi Mungu atakutajirisha katika kukufungulia baraka katika hilo jambo. Amla umeenda mbali zaidi, au akaja mtu akiwa ana neema yoyote ile, hiyo inakuwa kama tunu, kama kuokota embe juu chini ya mti ambao usiokuwa mwembe. Ukaja mtu au akatokea mtu haijulikani ametokea wapi, na mara nyingi Inakuwa ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaokuja katika taswira za kibinadamu, akaja ana kitu ambacho ima wazo ama akaja na kitu ambacho akakupa, mwisho wa siku kikawa ni sababu ya wewe kutajirika, lakini na kutoka katika hiyo hali. Ala kulli hali wa ayu hali, hali yoyote ile, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza na ataweza kukutajirisha wewe katika mazingira usiokuwa ni mwenye kuyatarajia. Ukaisoma hiyo sura baada ya kila swala ya Isha na kila baada ya salatu subuhi mara tatu. Kisha ukishamaliza unasoma dua hii: Bismillahir Rahmanir Rahim, bimahmubu mahamubu dhi lutfi khafiyun sa'sa'i dhi nuri wal bahai bisuhsubin suhsubin dhil izza الشامخ ذي العظمة والكبرياء والقدرة والسلطان. اللهم إني أسألك باسمك المرفوعة التي أعطيتها من سألت من أولياء ألهمتها وألهمتها من أردت من أصفيائك وخصصت بها من أحببت من أحبابك أن تعطي، أسألك أن تعطيني رزقا من عندك تغني به فقري، تغني به فقري وتقطع به علائق الشياطين من صدري، إنك أنت الحنان المنان الوهاب الرزاق الفتاح الباسط الجواد الكافي الغني المغني الكريم المعطي اللطيف البر الرحيم أو البر الرحيم الواسع الشكور الرب الغفور ذو الفضل والنعم والجود والكرم. اللهم إني أسألك بحقك وحق نبيك ورسولك أن تمدني من جودك وكرمك وفضلك وإحسانك ولطفك وامتثالك يا صادق الوعد، يا صادق الوعد، يا مؤتي بلا حد، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم يسر لي رزقا حلالا طيبا وأجب دعوتي بحق سورة الواقعة وبحق اسمك العظيم الأعظم وبحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الطيبين الطاهرين وبحق وفقه مخمة فتاح قادر جابر معطي خير الرازقين مغني البائس الفقير تواب لا يؤاخذ بالجريمة أو بالجرائم. اللهم يسر لي رزقا حلالا من عندك وعجل لي به إذا يا ذا الجلال والإكرام يا كافي يا كفيل ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وسلم. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ndugu yangu, hii ni dua hatari sana. Hii dua ni hatari sana ndugu yangu. Dua hii ni mujarabu, Dua ambayo haina mushkil, dua ambayo utakapojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, dua hii ukaimeza, dua hii ukaijua, dua hii ukaifahamu, ukawa ni mwenye kuitumia kila baada ya salatu subhi na salatu almaghribi, salatu al-isha na salatu subuhi, ukawa unaisoma surati Waqia mara tatu tatu. Kisha baada ya hapo ukaisoma hii dua na ukanyosha mikono yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sidhani kwamba siku 30 zinaweza kukatika kama mambo yako yatakuwa bado hayajabadilika. Ndugu yangu, na kuomba ishike hiyo, lakini hifadhi, iandike kutoka katika kinywa changu hivi nilivyoitaja. Najua itakuwa ni ngumu sana kukuandikia kutokana na mambo lakini na ule ushtighalati, lakini nimeisoma kwa upole upole na kwa utaratibu maalum ili uweze kuchukua kaul na yale maneno na yale lafudhi ninayoitamka kwa upole, na ukawa ni mwenye kukopi kwa kuandika, ima kwa Kiswahili, ima kwa Kiarabu, ima kwa Kichina, ima kwa nini wewe mwenyewe, kisha ukawa ni mwenye kuitumia. Hutojutia ndugu yangu, hutojuta ndugu yangu, kwa hakika utaweza kuwa katika hali ambayo ni nzuri sana. Wabillahi tawfiq. Ninakuomba usiache kufuatilia chaneli yetu hii. Mimi ni Jureej Mo Ruhaniyat. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.